Alitukumbusha jinsi ambavyo upendo unapaswa kukolea maishani mwetu. Tusiwe watu tu wanaosema tunampenda Mungu na tunamdunisha jirani tunayekutana naye siku kwa siku. Ni baada ya hapo tunafuatilia na mambo mengine ambayo Yesu aliweza kufundisha, hasa Wayahudi walipouliza kama ya kubalika kulipa kodi kwa Kaisari, na Yesu aliwaitisha sarafu waliotumia, akauliza, picha hii na anwani hii ni ya nani? Wakasema kwamba ya Kaisari. Ndipo akawaambia kwamba mpeni Kaisari kilicho cha Kaisari na mpeni Mungu kilicho cha Mungu. Hata Kaisari ni wa Mungu, kumaanisha kwamba tunayempa kipaumbele maishani mwetu ni Mungu, kwa sababu wewe na mimi chapa na anwani ni ya Mungu, maana tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu Mwenyezi. Hayo ndiyo ambayo Yesu Kristo alikuwa anatufundisha. Na tunapokumbuka Jumapili iliyopita, ambapo bado tulipata somo letu kutoka Injili hii ya Marko mlango wa 12, ilituelekeza kuhusu ukarimu wa yule mama mjane. Tulielezewa kwamba alitoa senti 2, wengine walitoa kulingana na wingi wa utajiri wao, lakini huyu mama hicho alichokitoa ndicho kilichoshuhudia alichokuwa nacho maishani mwake. Na hilo ni jambo ambalo lilikuwa linatusukuma kuweza kutazama ukarimu huo wa huyu mama, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyo mkarimu kwetu, hasa tunapo utazama msalaba wa Yesu Kristo. Hakutukatalia mwanawe, bali alimtoa mwana wa pekee huyu aliyepitia mateso makali, baadaye kutundikwa msalabani na mwanadamu kudhihirisha ukatili wake, kwa sababu Yesu hakuwa ametenda kosa lolote, bali yeye alikuja kuzindua upya maishani mwetu, tuanze kutafakari kuhusu mwisho wetu utakuwa wa namna gani. Lakini Yesu akawa kidonda sugu kwa wengi ambao pengine hawakuridhishwa na kile alichokisema waziwazi, ukweli aliyoutambulisha na ukweli aliyoufundisha. Ndipo walipopata fursa, waliweza kweli kutumia fursa ile kuweza kumtesa Yesu kiwango ambacho hakuna mwanadamu mwingine ashaipitia mateso kama yale ambayo Yesu aliweza kuyapitia kabla ya kutundikwa juu ya mti wa msalaba. Lakini licha ya mambo haya yote, tunaona ya kwamba kufa kwake hakukuwa na usemi wa mwisho, kwa sababu baada ya siku 3 Yesu aliweza kufufuka. Na ndio wakute ya kwamba injili hii ya Marko karibu theluthi moja, a third of the teachings that we find in his Gospel of Mark is actually what transpired while he was in Jerusalem. Mlango wa 11 hadi mlango wa 16 aya ya 8, licha ya kwamba injili yenyewe inamalizika ama inafika ukingoni katika mlango huo wa 16 aya ya 20. Ndugu zangu wapendwa, hii ni safari, na ni safari inayomwalika kila mmoja wetu.
Leo Yesu Kristo anazungumzia kuhusu mwisho wa nyakati. Ndio nikasema kwamba mambo ni manne: kifo, hukumu, na baadaye mtu ndiye atakayekuwa amejichagulia ni wapi anapotaka kwenda. Na ndio somo la kwanza tumehimizwa na kuambiwa ya kwamba siku zaja wakati ambapo mbivu na mbichi zitaweza kufahamika. Tunaelezwa kwamba ndiyo kutakuwa na taabu na tutaweza hata kuteseka, lakini tukumbuke maneno ya Mtakatifu Paulo tunayoyapata katika barua yake kwa Warumi mlango wa 8 kuanzia aya 18 hadi 25. Kwake Paulo yuasema kwamba hawezi akalinganisha mateso ya sasa na ule utukufu ambao ataweza kushirikishwa katika maisha ya uzima wa milele. Tabu zitakuwepo, kuteseka kutakuwepo, mahangaiko yatakuwa, lakini mambo haya yote yana mwisho wake. Jinsi wahenga wanatuambia kwamba kilicho na mwanzo ni lazima kitakuwa na mwisho. Tunaadhimisha kuzaliwa kwetu katika dunia hii, lakini tunajua kwamba kuna wakati utakapofika hatutaadhimisha tena kuzaliwa kwetu katika dunia hii, maana tutakuwa tumeanza maisha mapya na Mungu katika ufalme wa mbinguni. Maana kifo kinaashiria kuzaliwa katika maisha yasiyokuwa na mwisho, na hapo ndipo tunaogopa kuzaliwa kule. Ya hapa duniani sidhani kama tuna shida. Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu aliye na shida kuzaliwa hapa, maana hatujitambui. Lakini ya pili, tunajitambua na uamuzi unatokana na sisi, ni wapi tunapotaka kuzaliwa, na ili tuweze kuzaliwa katika njia hii ambayo sio ya dharau, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza tunapoelezewa ya kuwa wengi sana wa wale wanaolala katika nchi ya mavumbi wataamka, baadhi kwa uzima wa milele, wengine kwa dharau ya milele. So here is a matter of choice. Where do you want to settle after this life? Where do I want to settle after this life? Ni katika dharau ya milele ama ni katika uzima wa milele? Kama ni katika uzima wa milele, ni lazima tujihami, tujitayarishe na tuone ya kwamba tunaishi kulingana na mpangilio huo wa uzima wa milele. Maana tuelezwa kwamba dharau ya milele ni kujiachilia, kukosa kujitambua na kukosa kuelewa nini ambacho Mwenyezi Mungu anataka wewe na mimi tuweze kutimiza maishani mwetu. Tunapoyaishi maisha ya dhambi, tunapoishi maisha ya giza ya yule mwovu, na tunapokosa kuweka mikakati ile itakayotusaidia tuweze kujizolea neema zake Mwenyezi Mungu kila kuchao, basi ni kuonyesha kwamba pole pole tunajisahau na tunajipata ya kwamba tunaendelea kurundika takataka katika roho zetu, takataka ambazo zimesababishwa na maamuzi yetu, na hasa tunapoamua kuendelea kuvutwa na dhambi na maovu katika ulimwengu huu kuliko kuvutwa na kile ambacho kiliweza kuwavuta wengi walioamua kufuata njia yake Mungu Mwenyezi.